Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimeona akionekania familia yangu.
Ndiyo. Aha.
Na kabla ya kuja hapa, mwanzoni kuna madam nilikuwa nafahamiana naye.
Ah. Ndiyo.
Huyo madam nilikuwa shuleni kwake. Siku akaniambia kwamba twende kwenye ibada. Nikamwambia ibada wapi? Akaniambia kuna zoni. Nikamwambia sawa. Akaniambia kuna baba anafundisha vizuri sana, yuko moto. Nikasema sawa, hamna shida.
Alikwambia anafundisha.
Anafundisha sana, ni anahubiri vizuri sana. Na mimi kwa sababu napenda sana kusikia habari za Mungu, nikamwambia hamna shida. Tukaongozana kweli tukafika mpaka pale. Lakini nilipofika pale tukawa tumechelewa kidogo, tulikuta ibada imeshaanza ya zoni. Tulipofika pale tukakaa. Nikamshukuru Mungu, Pastor Mariam akawa anafundisha. Lakini alipokuwa anafundisha ikafikia hatua akauliza, who is Grace? Nikanyosha mkono. Nikashangaa, mimi simjui. Yeye hanijui. Inakuwaje ametamka jina langu?
Jina langu.
Ndio.
Aha.
Akasema kwamba nina ndani yangu nasikia sauti inaniambia tumuombee Grace. Nikasema sawa. Nikainuka nikasogea mbele wakaniombea. Lakini nyuma yangu nikashangaa, yes.
Ukashangaa amejueje jina lako?
Lakini mwenyewe najua kwamba nyuma yangu ninajua kwamba nina vita kubwa, nina shida kubwa sana katika familia yangu.
Okay.
Kwa imani nikapokea. Baada ya hapo akaniita, akaniambia kwamba una shida gani? Nikamwambia katika familia yetu nina mdogo wangu ambaye anaitwa Bahati, anaumwa sana. Akaniambia ana shida gani? Nikamwambia alienda hospitali akasema akakutwa na uvimbe. Akaniambia basi inabidi uje naye. Nikamwambia hawezi kutembea kabisa, hana nguvu.
Hawezi kutembea kabisa.
Yes, hawezi kutembea kabisa, hana nguvu. Basi akasema basi itabidi Jumamosi kuna kongamano, itabidi nije nimchukue nyumbani tuje naye kanisani. Nikamwambia mama asante, hamna shida. Ni kweli asubuhi ilipofika akanipigia simu, umeshajiandaa? Nikamwambia tumejiandaa.
Au mfahamu kabisa, ndio umekutana naye siku ya kwanza akammention jina lako, yuko tayari hadi kuja kumchukua mgonjwa wenu.
Yes, ndio nimekutana naye siku. Naam.
Upendo ni kitu chema. Kama una uwezo wa kufanya msaada kwa watu, usingoje wakuombe. Just do it. Aha.
Asubuhi ilipofika akanipigia simu, umeshajiandaa? Nikamwambia nimeshajiandaa. Nikamwandalia mgonjwa chakula, nikamwelekeza mpaka nyumbani. Akafika akakutana na mama, akamwambia mama na wewe? Akamwambia hamna shida, waende kwanza, Jumapili ijayo tutakuwa wote.
Aha.
Ni kweli tukafika mpaka hapa,
Akati anaweza kutembea au mnamnyanyua?
tunamnyenyua, tunamshikilia.
Aha.
Tukampokea kwenye gari. Wakati tuko njiani, mchungaji akawa anatupa moyo, akasema amini, mdogo wako leo anaenda kupona.
Anaenda kupona.
Nikapokea nikasema amina. Tukafika mpaka hapa. Tulipofika mpaka hapa, tukawa tunamuingiza kwa shida sana pale mlangoni. Tukamchukua tukamweka nyuma kabisa kule. Basi baada ya hapo mchungaji akasema kuna watu ambao wanahitaji maombi. Wakati nataka kumnyanyua huyo akawa anakataa.
Anagoma.
Anakataa. Nikamnyenyua, watumishi wakanisaidia, wakaja mpaka mbele. Ulimwombea baba. Jinsi alivyoingia hapa ile siku na alivyotoka, tulipofika nyumbani mpaka baba na mama wakashangaa, wakasema inakuwaje? Yaani ni alikuwa kama zezeta, yaani sijui nielezeje hiyo hali. Kwa watumishi ambao walituona siku zote tunavyoingia, nadhani walimuona jinsi alivyokuwa. Yaani alikuwa kama zezeta, yaani
Huyo ndo huyo ambaye nilimnyanyua nikamsema abiringike hapa madhabahuni.
Yes.
Wangapi wanamkumbuka huyu binti jamani? Sogea hapa karibu na dada yako. You can imagine.
Amen.
Si unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi?
Amen.
I want to assure there is a God of miracle.
She is. Nataka nikuhakikishie kuna Mungu wa miujiza.
How many of you believe about miracle here?
Wangapi wanaamini juu ya miujiza?
Hata Mafarisayo leo mtaamini.
Even the Pharisees today,
Kama yaliyotokea yasababisha uamini, you shall believe what will come to pass.
if these things won't make you believe, utaamini kwa yale yatakayotokea baadaye.
Unaamini anaweza kupona?
Amina.
Lini?
Today.
Today hata jioni ni tu.
And now,
Now.
Okay. Unaamini nini?
Hivi napona sasa hivi.
Eh? Niangalie mimi. Get out. Come out. Ewe roho ya mauti,
The spirit of death,
Ninakuapisha kwa jina la Yesu.
I rebuke you in the name of Jesus.
Umwachie huyu.
Let go of her.
There is power, wonder. Lala hapo. In the blood. Lala chini. Lay down. Angalia huku. Zunguka hivi. Aha, lala hapo. My God, mwelekeze jinsi ninavyoelekeza. Hapo hapo. Geuza tena. Oh, kwa nini wanafanya namna hiyo?
Why do they do like this?
You can see now.
You see?
Niangalie mimi.
Look at me.
Mweke vizuri kwenye mstari huu.
Arrange her properly in the line.
Hapo hapo. Weka mikono yako kifuani.
Put your hands on the chest.
Nifuate mimi. Alafu nitazame. Uwe huru tangu sasa.
Be free from now.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Celebrate Jesus.
Simama. Alikuwa hawezi kutembea.
She could even walk.
Kabla tujaenda kwenye huo ushuhuda mwingine tumsikie yeye. Anaendeleaje? Unaendeleaje bwana?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kweli, dadangu kama alivyosema, jinsi mimi nilivyokuja hapa na sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Kwa sababu nilikuja hapa, Madam Mariam namshukuru, alikuja nyumbani akanibeba kwenye gari yake, ingawa simjui naye anijui, akanileta mpaka hapa.
My God.
Mungu akaniinua, akanifungua, akaniponya mpaka sasa hivi niko hapa. Maana nilikuwa tu nabebwa, naogeshwa, najisaidia kwenye vindoo, nalishwa kama mtoto, na kakamae, napinda. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kama mnavyoniona.
Si unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi yako? Unaweza ukampigia Yesu makofi.